White Mapesa, mambo vipi?
Good sana, good sana.
Uko vizuri eh?
Namshukuru Mungu niko vizuri, afya yangu iko vizuri, na pia siku ya kisasi inasogea kwenda kumaliza lile jambo ambalo tulikuwa tunahitaji ili kuweza kushangaza ulimwengu na dunia nzima, na pia wale mashabiki ambao hawajui mpira wanaloza hivi. Kwa hiyo tunaenda kushangaza.
Mapema baba, safari unayo.
Safari tunayo. Kiufupi safari tunayo, tunamshukuru Mungu, maandalizi mazuri. Kubwa zaidi timu yetu iko vizuri. Chini ya benchi la fundi kwa Nabi, Nasri Nabi, pamoja na kabineti nzima ikiongozwa na rais wetu Bei wa Yanga, iko safi, na sisi wengine ambao tuna kama ni mchezaji wa 12 basi tunaenda kuwakilisha. Kiufupi tuko sawa.
Matarajio yako kwenye mchezo huo wa marudiano yakoje?
Matarajio yangu ni kushinda tu, ni kushinda, ni kuleta kombe hapa nyumbani. Ushindi ni heshima ya nchi, ni heshima ya Yanga na pia ni heshima ya kwangu mimi kama shabiki nikiwepo ndani ya Yanga na historia ni kwangu. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kumwomba Mungu tuende tukashinde. Hayo ndo matarajio yangu makubwa sana. Sina wasiwasi, sina hofu ya namna yoyote. Lazima turudi na kombe. Nawaambia kupitia Mpenja TV, lazima turudi na kombe hapa hapa.
Kwa nini unasema kwamba lazima urudi na kombe wakati USM Alger huku kwa Mkapa walishinda magoli 2-1, lakini pia mnakwenda katika uwanja wao wa nyumbani?
Naam. Uwanja sisi hatuchagui uwanja wa home au wa wapi, ni matokeo ya kwetu kutokana na kikosi tulichonacho. Na pia tumejipanga vizuri, sio hapa tu, maandalizi haya yalifanywa nyuma ndani ya miaka 4, lakini ukizungumzia matokeo yaliyotoka hapo, mtu anayejua soka ni kama fluku fulani ambayo wameweza kuipata. Sidhani hata kama wenyewe nao bado wapo wana confidence kwamba hii timu tulienda kushindana nayo Tanzania tulipata ushindi ambao wa kihalali. Kitu ambacho kilitokea ni kwenye soka sisi tunasema ni fluku tu kwamba wamepata matokeo, lakini tutaenda kuonyesha kitu ambacho tunacho ambacho kimedhihirishwa East Africa na Afrika nzima kwamba tunacho kitu kikubwa kupitia hii Yanga, kwamba tunaenda kukomboa soka la Tanzania, sio sisi tu, soka la Tanzania, na pia tutautangaza mpira wa kwetu hapa Tanzania kimataifa zaidi, na pia tutageuza kuwa soko la wachezaji kupitia Yanga hii hii. Mawakala na wengine ambao wanahitaji wachezaji watatupia jicho Tanzania kwa ajili tu ya Yanga Afrika kwa mageuzi ambayo tutaenda kuyafanya.
Unatamani kuona nini kwenye kikosi chako? Ukikiona hicho kitu kitakupa furaha na kujenga imani zaidi kwamba kombe linakuja Tanzania.
Kubwa zaidi tu ni kombe, hakuna kitu chochote, kwa sababu kama ni historia imeshaandikwa, lakini kubwa zaidi tulete kombe ili tuweze kuleta heshima. Unajua takwimu au unasema kumbukumbu na pamoja na kuweka historia ni vitu vingine ambavyo huwa vinasomwa mara kwa mara, lakini kitu ambacho tunahitaji kwenda kuangalia, yani ni sawa sawa na syllabus ambazo wanazitumia shuleni, wanazitumia sehemu gani. Sasa tunaenda kuandika. Hiyo ndo tamaa yangu au hiyo ndo tamanio langu sana, kuleta kombe hapa, sio kitu kingine. Hata wachezaji wanajua, uongozi wanajua, hata Tanzania nzima wanajua kwamba Yanga inataka kuleta kombe ili tuweze kufanya mageuzi. Kuna wengine wenye maloya kwa nini na vitu vingine, lakini mpenda soka wa Tanzania ni lazima aiombee Yanga ili tuweze kuleta kombe, tufanye mageuzi kwenye soka letu.
Mwanzo ulianza kuzungumza ukasema kwamba kwa wanaojua soka, kuna ambao hawajui soka na wanaombea Yanga mwende mkafungwe.
Wapo wapo, lakini ukiona timu inaenda kucheza finali, ufuatilie haya mashindano ya shirikisho, ina maana kama yamepigwa dabo kutoka klabu bingwa pamoja na shirikisho vimeunganika. Ina maana sisi tulitoka klabu bingwa tukaja tukaunganika huko. Kwa hiyo nguvu ambayo imeenda kutumika ni kombe kubwa ambalo linaweza likawa linaleta motivation kubwa sana kwenye nchi yetu. Lakini kubwa zaidi kwamba tuendelee kufundishana, maana hii kwetu sisi kama ni kufundishana mpira. Nimshukuru Nabi, nishukuru uongozi wa chini ya GSM pamoja na Engineer Hersi ambaye ndio bei wetu wa Yanga, kwamba wamefanya mageuzi ndani ya nchi yetu, wameleta elimu kubwa sana, sio kwa timu 16 tu zinazoshiriki ligi, hata kwa wachambuzi wengine, hata kwa wapenda soka, hata kwa nini wanazidi kujifundisha kwamba mpira unatakiwa ufanywe hivi na ufanywe hivi na ufanywe hivi. Elimu ya mpira inatolewa kwa kila mtu kwa sasa hivi kupitia hii Yanga. Hiki kitu ambacho tunaenda kukifanya, basi tunazidi kutoa somo. Hata kama unahitaji kuwa kocha mpira au unahitaji kujifundisha mpira au unahitaji kuupenda mpira, ni lazima usome kupitia hii ambayo tunaenda kuifanya. Tumefanya mageuzi makubwa, tumewekeza vizuri, tumefanya kitu kizuri kwamba haya ndo mageuzi. Kila mtu anayetazama Yanga ni lazima apate elimu fulani ya kujifundisha kwamba hiki Kitu ambacho kinaenda kufanyika ni lazima tuwekeze. Hiki kitu kinachofanyika tulete wachezaji. Hiki kitu kinachofanyika tufanye management nzuri ya kuwekeza viongozi wazuri wanaopenda mpira. Mfano mzuri kama Engineer Hersi, tumemwamini kiongozi kijana. Hiki ndo kitu ambacho sisi tumekileta Tanzania, ni elimu kwa wote wapenda soka.
Umesafiri sehemu nyingi sana. Kitu kikubwa ambacho huwa unajifunza ukiwa safarini ni kipi?
Vitu vingi. Kwanza ni kulenga nchi jinsi ilivyo, na pia tunaenda kuangalia utamaduni wa kisoka jinsi unavyoendeshwa kwenye nchi hiyo. Kwa mfano juzi nilikuwa Saudi, lakini kabla sijaenda nilikuwa Kongo. Kuna sehemu wanaitwa machizi soka. Tunaenda kukutana nao. Unajua sisi mashabiki ndo mtu wa mwisho kabisa kuangalia kwenye ground, kuangalia uwanja jinsi mnavyopokelewa na kuangalia jinsi gani mnavyoendeshwa. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo nimejifundisha kwangu mimi kama nikiwa nacheza nafasi ya shabiki, nimegain vitu vingi sana. Upande wa Kongo ni vibe mwanzo mwisho, na upande wa South kuna watu wanaitwa machizi soka. Yaani hao hata hawajui ni nani kafunga nani kafanyaje. Hicho kitu mimi ndo nimekipenda sana. Na kupitia hili nitatia hamasa kwa mashabiki wenzangu kwamba tunatakiwa tuamke tufanye hiki na hiki na hiki ili tuweze kusimama kwenye level yetu ya ushabiki.
Ni White Mapesa, shabiki kindakindaki lakini pia mwanachama wa Yanga Sports Club. Tumezungumza naye hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere akiwa safarini naye kuelekea kule Algeria kwenye mchezo wa marudiano kombe la shirikisho Afrika hatua ya fainali USM Alger dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa tarehe 3 mwezi wa 6 2023. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kefu Security, mabingwa wa ulinzi bora lakini pia wenye uhakika zaidi. NBC Tanzania, wadhamini wakuu wa ligi ya soka Tanzania bara, wanakuambia shinda mechi zako ukiwa na NBC, na unachotakiwa kufanya ni kutembelea tawi lolote lililopo karibu nawe ili uweze kutimiza malengo yako. Tuko hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kuweza kuhakikisha kwamba tunaisindikiza ile safari ya Yanga lakini pia mashabiki kuelekea katika mchezo wa mkondo wa pili kombe la shirikisho Afrika hatua ya fainali kati ya USM Alger na Yanga Sports Club.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.